Follow katika mitandao yote ya kijamii Azam TV, Facebook, Instagram, X na TikTok, Azam TV TZ. Upo njambo?
Niko rafiki yangu, karibu kwenye Ngenga.
Kuna ngenga zinajisema zenyewe leo, wapiga ngenga wanawauliza wapinzani, kwani nyinyi hamuyaoni mazuri?
Kila kitu kukosoa jamani. Haya, hizi hapa ngenga za siasa na Samson Charles.
Hizi zinaitwa ngenga za siasa.
Karibu sana. Hizi zinaitwa ngenga za siasa.
Mwenyeji wako ni mimi hapa.
Mwenyeji wako ni mimi hapa, Samson Charles.
Samson Charles. Leo tunakwenda kupiga ngenga. Wapiga ngenga kule chama tawala wanauliza wapiga ngenga wapinzani, kwani hamuyaoni mazuri? Mbona hata siku moja hamjawahi kusimama wakasema jamani, kweli serikali mradi wa maji Same Mwanga ambao umetikisa kwa miaka 20, serikali imefanya vizuri, sasa hivi maji yanatoka. Barabara iliyokuwa inasumbua sehemu fulani, kwa mfano Kigoma kule kuja kutokea mikoa fulani, ile barabara ilikuwa inasumbua imejengwa. Kwani hamuyaoni mazuri? Mbona mmesimama pale? Kazi yenu kutafuta ubaya ubwela uko wapi? Karibuni sana ndani ya studio, ninao hapa wapiga ngenga za siasa. Kunako CCM, karibu sana. Majina yako?
Asante sana. Asante sana. Kwa majina naitwa George Lazaro Tibesigwa. Ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Kunako Chadema, karibu sana.
Asante, mimi naitwa Leonard Manyama, ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Kawe.
Sawa sawa. George, hii ni hoja ambayo mnaitazama vipi, wapinzani kutoyaona mazuri yanayofanywa chini ya utawala wa Chama cha Mapinduzi?
Kwanza neno wapinzani maana yake ni kupinga pinga. Wao wanapinga. Kwa maana hata kama rangi ni ya bluu, ila wao wanaona ni nyekundu, wanasema ni nyeupe.
Aha.
Wao mtazamo wao ni wa kupinga pinga. Na kwa nini wanapinga?
Pinga pinga.
Wanapinga ili na wao wapate opportunity ya kuwa watawala.
Watawala.
Ndio maana ya kupinga.
Aha.
Kwa hiyo akipinga ni sahihi kwa sababu ndio yuko ndani ya kamfumo kako.
Aha. Okay.
Kwa ndio maana ya tafsiri fupi ya wapinzani.
Wapinzani.
Kwa hiyo hata akiona barabara imejengwa, sema haijajengwa. Ndio tafsiri. Akiona treni ya mwendokasi, anamwambia ile pale, anasema hakuna.
Kichwa cha zamani.
Kisha zamani anakuambia hii hapana, hii ya mtumba hii.
Mitumba. Hii ya mitumba.
Sasa sawa, hata kama ni mtumba ndio tunayo Tanzania, ndio imekuja, ndio inasafirisha kwa haraka, kwa spidi ambayo sasa wewe na mimi tunatakiwa kumshukuru Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, angalau kwa kuleta hili, hata kama ni kibovu kimekuja,
Ndio inatusafirishia. Tumshukuru. Hata kama aliona limtumba.
hata kama ni mtumba imekuja.
Athari za wao kuona kwamba hawaoni mazuri ni zipi kwenu?
Sisi hatuna athari zozote, hatuna athari zozote.
Hamna athari. Sio kwamba wanawapa mshawishi wa kufanya vizuri zaidi.
Sisi tulishajipanga kufanya. Kwa hiyo sisi hatufanyi kwa sababu ya wao. Sisi hatufanyi kwa sababu ya wao. Sisi tunafanya kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi ndivyo ilivyosema. Yaani tumejipangia wenyewe kwamba tuliposhika madaraka tunatakiwa tutekeleze 1, 2, 3. Sio kwa sababu wao wamesema.
Kwa hiyo hawaoni mazuri kwa ajili ni wapinzani.
Na yawezi kuyaona ni upinzani.
Na hamshangai.
Tunawashangaa sana. Tunawashangaa kwa kweli, kwa sababu hospitalini wanakwenda wanapata dawa, wanatibiwa, maji wanaoga, wanakunywa, ya sisi mwayo.
Wanatibiwa. Wana haya ya CCM.
Sawa, usafiri wanakwenda wanarudi, wako vizuri.
Barabara.
Lakini sasa ni hiyo tu upinzani, upinzani, upinzani.
Kwa hiyo mnawashangaa sana. Umesikia bwana? Wewe hapa kufika hapa studio Manyama umetumia barabara za CCM kwa mujibu wa George.
Barabara mbovu za CCM. Sio tu kwamba tumetumia barabara, sema tumetumia barabara mbovu za CCM. Labda mimi kabla sijasema ndugu yangu George, labda ungemuuliza hayo mazuri ni yapi, atutajie. Leo tuna miaka 64 ukizungumza kwa Tanganyika. Tuna miaka 61 kunavyozungumza Tanzania. Katika miaka 64 ya uhuru wa Tanganyika, atuambie ni sekta ipi wamefanikiwa kwa asilimia angalau 80 kwamba hii sekta tumeweza kufanya hata moja, jambo moja tu. Jambo moja ataje kwamba hili tumefanikiwa kwa asilimia 100 kwenye afya, kwenye elimu,
Maji, umeme.
kwenye maji, kwenye umeme, kwenye ujenzi, kwenye nini, ataje kwamba hii sekta tumefanikiwa, ili sasa tuyaone hayo mazuri.
Aha.
Maana asije akasema hatuyaoni, atuambie.
Aha.
Na bahati nzuri sana anasema angalau kwa hili tumshukuru rais.
Rais anafanya biashara gani Ikulu? Huyo anasimamia kodi zetu sisi. Badala aseme watushukuru sisi wa Tanzania tunaolipa kodi, anataka tumshukuru rais ambaye hana biashara anayofanya Ikulu.
Sasa ngoja kutajie.
Atutajie mema hayo kwanza tuyaone.
Mpe vitu George.
Unajua iko hivi. Tanzania ni kubwa.
Ndio. Kilomita za mraba 900,000 plus.
Sawa eh? Ni kubwa mno. Na mahitaji ni makubwa.
Ni mengi.
Kwa uwezo kusema tumefika kwa 100%. Na hakuna mtu ambaye anaweza kufikia 100% kwa sababu kama ni
Kwa hiyo hawajafaulu. Hayo mazuri hayapo. Yaani maana yake ni kwamba kama kwa miaka 64 kwa miaka 64 hana hata sekta moja ambayo wamefanikiwa.
Kwa kwanza kujitetea huku.
Kwa maana yake hiki ni chama kilicho failure, a failed party, chama kilichoshindwa miaka 61. Unajua hata kama ni mtu mzima Sam, miaka 61 hana alichofanikiwa hata kimoja.
George ni kweli. Yaani
Miaka 61 amedumaa huyu. Sasa tuyaone mazuri yapi?
George, umemjibu kweli swali lako linaonyesha hamjafanikiwa kwa sababu umeanza nchi ni kubwa.
Atutajie.
Yaani umeanza kumpa wigo kwamba ni kama hamjaperform katika viwango vya
mimi mwanangu ni kwamba kama ni barabara za lami, sawa, kwa kiwango tulichonacho kwa kilomita zilizoko Tanzania ni kubwa sana. Sio, mnaelewa vizuri? Maana yake kila siku sisi tunahitaji lami.
Twende kwa data.
Sio, unaelewa vizuri?
Tuna kilomita zaidi ya 90,000 nchi nzima za barabara.
Kila
Mmejenga kilomita ngapi tangu uhuru ambazo ni za lami?
Unaweza kama umemshtusha, naomba nimlinde. We kwa takwimu ulizonazo unaweza labda ukampa.
Hawajazidi 3,000.
Hazijafika kilomita 3,000.
Hazijazidi walizojenga.
sawa, anasema
Kama ni hivyo, ngoja. Kutoka hapa na Kigoma ni kilomita 1000 kama na 200.
Na 500 na 400.
Na 300 na 400 sawa. Na hapa na Mwanza
Sasa unazungumza kutoka hapa kwenda Mwanza na kutoka hapa kwenda Kigoma, hautahesabu tena.
tayari 2000.
Sasa barabara ni hiyo hiyo. Kwa hiyo huwezi kuja kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, utapima tena kutoka Tinde kwenda Mwanza. Tuwape hata 5,000 hawajafika.
Okay. Lakini kutoka na Mbeya
Samson kidogo. Samson kidogo.
Utatoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, utaanzia wapi?
3,000. 3,000 zinazidi.
Huwezi, yani barabara hizi Samu huwezi kuzipima kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, kutoka Dar es Salaam kwenda haiwezi kuwa hivyo.
Ni sawa. Ni sawa. Uwezo
Yani tunajaribu kufanya aggregate.
yani tukiacha kwenye ukanda, kwenye ule ukanda ndio ukanda wa Zia sasa tunaweza tukasema pale Mwanza labda Kigoma kunaweza kukaenda nenda, lakini tujipe basi hata 2000.
Yes, yes. Ndio. Wape 5,000 basi.
Tuwape 5,000.
Wape 6,000.
Sasa mbona unasema 3,000?
Wape hata 10,000.
Mbona umesema
Samu,
Si hawajafika?
3,000?
ngoja twende taratibu.
Hawajafika. Wape 10,000.
Twende taratibu, twende taratibu.
Wape
Au wewe una takwimu?
Hizo kilomita chache alizozitaja kafanya nani?
hawajafika, hawajafika. Wewe wape hata 10,000.
Hizo chache alizozitaja.
Miaka 61 hawajaweza kufika hata robo ya kilomita za lami.
Ngoja.
Hiyo ndio maana yako kumbe.
That's my concept.
Aha.
Kwamba hawajafika hata robo ya barabara za lami.
Na ndio maana mimi nikamwambia kwamba hatujafika kwa sababu mahitaji ya Tanzania ni makubwa. Tanzania ni kubwa. Sio, unaelewa vizuri?
Asa, mbona kama unawapa loophole ya kusema kwamba wao hawayaoni mazuri, wataonaje mazuri kama unakiri hamjafika?
Sio kama hatujafika. Tunaboresha, tunatengeneza vizuri zaidi. Nimemuuliza hizo alizosema katengeneza nani? Je, hizo alizosema, hizo kilomita alizosema nani katengeneza?
Eti.
Hamjafika.
Issue si kufika, nani katengeneza?
Sawa.
Na je, sio mazuri hayo?
Hoja ni kwamba sisi hatuoni mnachofanya. Ndio hoja hapa. Na hatuoni mnachofanya kwa sababu mmeshindwa. Ni chama cha watu ambao yani mmeshindwa. Kwa nini mmeshindwa? Labda tujibu hilo. Mmeshindwa kwa sababu serikali yenu imejaa wizi na ufisadi. Ndicho mnachokumbatia na chama chenu. Ngoja nikupe mfano. Mmeshindwa kwa sababu ripoti ya CAG ya mwaka 2022-2023 imewaambieni nyinyi watu mmepiga trilioni 1.7 kwenye mradi wa SGR. Sasa trilioni 1.5 si mngejenga barabara za kutosha? Mmekuwa kila ripoti ya CAG inapotoka ina madudu, mafisadi, wizi na ujambazi. Haya mambo mnayoyafanya ndiyo yanayofanya msifikie watu. Leo mikoa ya Mwanza, mikoa ya Mara, yani Mara, Shinyanga, Mwanza, Geita, Sengerema. Hii ni mikoa ambayo iko karibu sana na Ziwa Victoria. Bado wana shida ya maji ya kunywa. Maji safi na salama. Mmeshindwa hata kuweka maji. Sekta ya maji mmefeli 100%. Leo Dar es Salaam hapa tunapozungumza maji yenyewe ni shida. Hatuna maji, lakini tuna vyanzo vikubwa sana vya maji. Sisi ni nchi miongoni mwa nchi zilizobarikiwa maji, yenye vyanzo vikubwa vya maji, among the top 5 katika dunia yenye vyanzo vingi vya maji. Lakini tunalia maji ya kunywa safi hapa Dar es Salaam. Maana mmeshindwa hata kuleta sekta ya maji, mmeshindwa. Kwenye elimu ndo mnahangaika. Badala hata miundombinu ya darasani hamjaweka mazingira mazuri ya ufundishaji na ufundishwaji. Sana sana mnahangaika na matundu ya choo. Hata matundu ya choo tu bado hamjaweza kwenye sekta ya elimu. Hata vitabu vya wanafunzi hamjaweza. Sasa hayo mazuri gani tunayo? Ndio maana nimekuuliza yapi?
Mimi nafikiri Nafikiri Chadema wangekuwa ni miongoni mwa watu waliowahi kufanya.
Yataje.
Hapo ndo takiwa sema.
Mimi nakupa mfano, si tumefanya, nakupa mfano sasa.
Ngoja twende taratibu.
Nakupa tunataka tu
Wakati unazungumza nimekuwa nikusikiza. Ngoja.
Inukuu hiyo.
nimpe mfano, si anataka kusema tungekuwa tumefanya.
Wakati unazungumza.
Mimi nimpe mfano wa halmashauri
Au ngoja usikitu umefanya, ngoja shikilia hapo.
Ngoja tuone labda sawa.
tulizoongoza sisi. Tumefanya, tumeongoza halmashauri ya Tarime chini ya mheshimiwa makamu mwenyekiti wa sasa Mheshimiwa Heche akiwa mbunge. Kuna mambo makubwa sana tumefanya sisi, imekuwa mfano ambayo yalikuwa yameshindikana kufanyika Tarime. Tumeongoza halmashauri ya Karatu, tumefanya mambo makubwa ambayo yalikuwa yameshindikana. Tumeongoza jiji la Arusha. Jiji la Arusha kipindi hicho wakati naongozwa na kabla kuongozwa na Chadema lilikuwa na barabara ulimi, hata miundombinu ilikuwa ya hovyo, hata barabara za lami mle Arusha zilikuwa hazieleweki. Sisi ndio tumekuja kuibadilisha ile Arusha mpaka Magufuli akaja alivyoingia madarakani akahamisha mapato ya halmashauri akapeleka serikali kuu. Kwa nini? Ilikuwa ni kuifanya Chadema ionekane kwamba haina mapato katika halmashauri inazoongoza, kwa sababu tulianza kuongoza halmashauri za jiji, halmashauri za miji katika utawala wetu sisi. Tulifanya sisi kwa mfano, tumeonyesha katika kipindi kidogo cha miaka 5. Yes, amezungumza miaka 21 ambayo ameshindwa hata kujenga matundu ya choo.
Wakati
Sisi tunazungumza miaka 5 ambayo tumezungumza katika halmashauri.
mnasema wanafanya hayo, wakati wanasema wanafanya hayo, nani alikuwa rais?
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Siasa, nikukumbushe tu kwamba huu ni msimamo binafsi wa wachonga ngenga, si mtizamo wa kituo wala mtangazaji Samson Charles. Kama na wewe utakuwa umevutiwa na unatamani kuchonga ngenga, milango iko wazi sana tu, unaweza ukawasiliana na Samson Charles kupitia ukurasa wake wa Instagram, ukurasa wake wa Facebook, jina ni hilo hilo Samson Charles. Huko mnaweza mkaenda kuchonga ngenga na mkakubaliana namna gani kwa pamoja mnaweza kuzichonga ngenga. Kwa kama hujalizika na wachongaji wa ngenga, wewe pia una nafasi ya kuchonga ngenga za kwako. Sawa. Asante pia kwa Grayson David, naye ameungana na sisi. Yeye anasema taifa lina kila kitu lakini watu wake ni maskini.